Ishi samahani, Wizara ya Elimu inatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Nakuru na hazina ya maeneo bunge, ambao ni taarifa ambayo tulikuwa tumeisoma. Wakazi wa Borabu wanaishi kwa hofu kufuatia kuwepo kwa nyaya za umeme zilizoning'inia katika maeneo hayo. Taarifa hiyo kwa kina katika mseto wetu wa taarifa.
Eneo la Borabu Kisii, ongezeko la wizi wa kiholela umeongezeka huku wahalifu wakitumia njia mpya ikiwa ni pamoja na kuteka nyara wakazi na kuwalazimisha kutoa namba zao za M-Pesa kwa ajili ya uhamishaji wa fedha usioidhinishwa. Wakazi wameomba waziri wa usalama Kithure Kindiki kuchukua hatua dhidi ya aina ya pekee ya wizi wa hila.
Ilikuwa wakati kama saa 8 ya usiku kwa nyumba, wakakusanya vitu vingi, wakaenda wakaweka kwa gari. Walipoweka kwa gari, waliniamulisha niwasindikize tukiwa na mama.
Last Saturday wali manage kuingia hapa kwangu usiku saa 6:30. Watu kama watatu waliingia kwa room, bedroom penye tunalala, wakiwa na mapanga na visu. Ndipo walichukua simu za mama mbili na zangu mbili na wakaanza kufanya sasa transactions kutoka kwa M-Pesa wakiniomba pins.
Tunashangaa hii serikali, na nauliza Kindiki, hii serikali kazi yake ni nini?
Kwingineko, baadhi ya wakazi wa Nkareta Narok Kusini wanakodolewa macho na hatari kufuatia uwepo wa nyaya za umeme zinazoning'inia ovyo na sasa wanaomba wahusika kuwajibika.
Kusema ukweli, kuna maboma ilikuwa karibu iungue sababu ya stima. Tunaomba hizo king za stima tutengenezewe. Contractor mwenye alikuwa amepewa hiyo tenda hakuweka vizuri. Sasa mvua iliponyesha maposti zikaanza kuoza na zikaanguka. Naomba Kenya Power ikuje irekebishe hizo post sikae sawa sawa, sababu ina maisha iko hali hatari kwa watoto pia kwa watu wote.
Wakazi wa Kakamega walio na ulemavu wameelezea wasiwasi kuhusu mradi wao wa Msala, wakishutumu baadhi ya viongozi kwa jaribio la kujaribu kuchukua udhibiti. Mradi huo wa kujisaidia ulilinganishwa na kushughulikia mahitaji maalum ya watu walio na ulemavu, umesababisha utata huko jamii wakiogopa kuingiliwa na wenye hadhi ya juu serikalini.
Wakati tulichukua choo ile ili iweze kutusaidia, challenges ambazo tunapata ni ile hali ya kuharasiwa, ni kwa ajili ya hiyo project kuchukuliwa na watu ambao wanajiweza.
Kuna mwingilio wa watu ambao wanakuja ili kuweza kutupokonya mahali pale.
Ndugu yangu yeye alipewa contract. Kama contract ataomba apewe, because sio peke yake ndio mlemavu. Walemavu wako wengi, lakini mimi kwangu sihusiki, yeye asinipake matope.
Wakati huo huo, wakazi wa eneo la Majengo katika mji wa Nanyuki wameahidi kulinda eneo la eka 3 dhidi ya juhudi za mara kwa mara za kunyakuliwa kwa ardhi hiyo. Ardhi hii awali iliyotengwa kama eneo la umma wakati wa kugawa viwanja vya wahanga na wake wa wanajeshi wa vita vya pili vya dunia imekuwa kitu kinachozua mabishano.
Katika historia ya Kieni kia Punda, na huu ni uwanja wa public utility very much famous kama Kieni cha Punda tangia enzi hizo za ukoloni. Pengine kuna emergency inaweza tokea, watu wanaweza kuja hapa hivi na wakakampa hapa hivi.
Ni uwanja sisi wenyewe tumeuchezea tangu tukiwa wadogo.
Martin Macharia, Look Up TV.